Serikali inatayarisha mswada wa uchumi wa ubunifu ambao utawasilishwa bungeni ili kukabiliana na changamoto zinazokabili sekta hiyo mbali na kudhibiti mfumo wa kidijitali.
Waziri wa Michezo Ababu Namwamba amesema wajibu muhimu unaotekelezwa na sekta ya utangazaji unaimarisha demokrasia na uhuru wa vyombo vya habari humu nchini.
Ababu hata hivyo alitoa changamoto kwa vyombo vya habari kuhakikisha kuna uwajibikaji na usawa kwenye vipindi vyao.
Akizungumza wakati wa hafla ya kutoa tuzo za utangazaji za Kuza ulioandaliwa Ijumaa usiku hapa jijini Nairobi.
We already have on the table the Creative Economy Bill, which is a special customized piece of legislation that will help us manage this space better. This government that is led by President William Samoei Ruto respects media freedom. You've always known something called the Permanent Presidential Music Commission. We are transforming it into the Permanent Presidential Creatives Commission so that it can service the interests and the agenda of all creatives.
Policy guidance that the Minister of Information and Information, Communications and Digital Economy continues to offer to ensure the sector is responsive to emerging issues and, more specifically, its contributions to the bottom-up economic transformation agenda better.
And our aim in the next financial year, ladies and gentlemen, we want to see how we invest a little bit more the Universal Service Fund resources for the broadcasting space. We've done quite a bit of work in the telco space, but it's high time that we looked at the unserved and underserved citizens in the broadcasting space.